Hatuna mambo ya kizamani kama haya. Haya mambo haya nenda bondeni huko kwa wananchi huko ambako kuna idea za ajabu ajabu ambao kila Jumatano kwa kuna chinja ng'ombe. Sijajua ng'ombe za ajili gani. Kumbe zile ng'ombe kwa ajili ya kumwaga damu. Zile ng'ombe kusema kwa ajili ya kula. Kumbe alikuwa anataka amwage damu ili yale madude yaje yachukue chukue yale yaliyosemwa na mchezaji wao yale.
Madude gani hayo?
Kuna madude fulani hivi kasema mchezaji wao, sijajua nani amesema Mayele. Sasa si ametupiwa madude, sasa sijajua madude gani. Ndio maana nataka nitafute muda kidogo.
Kabla tujaendelea kwa Mayele hapo, nina picha hapa. Mayele usiku wa leo ameonekana amepiga picha na mkurugenzi wa Simba, picha kama tatu tofauti. Unafikiri kwamba hii ndio itakuwa safari yake ya kwanza kurudi kuja kuchezea Simba?
Huwa mara nyingi sana washabiki wa Simba hawaendi na slogan za mitandao. Hiyo ni picha tu kama picha. Sasa mimi binafsi kama Mayele sio mchezaji mbaya, lakini siwezi nikasema kwa sasa nimzungumzie masuala ya kuja Simba, hapana. Mimi sasa hivi nina kazi nzito ya kumfunga ASEC na kuingia robo finali kwa mashindano ya klabu bingwa. Hilo ndio swala ambalo nalihitaji, lakini swala la Mayele si kuja wapi, si kwenda wapi, bado ni slogan ya kibiashara. Kwa hiyo kama amepiga picha na kiongozi, jambo la heri, kwa sababu mchezo ni science. Kwa hiyo mpira kama ni science, maana yake science mkikutana na michezo mna enjoy. Kwa hiyo hii picha ya Mayele wala isikutishi, wala nisizungumzie kama kuna tetesi, lakini kama itakuwa is okay, kwa sababu ni mchezaji akija kuitumikia klabu sio mbaya. Na hili ndio maana kumbe nina wasiwasi na baadhi ya Yanga ameshaanza kumchukia Inonga Baka. Walivyotoka kule Ivory Coast kule, nimemwona Inonga ametangulizana nani na Mayele. Naona ndio inawezekana ikawa mazungumzo yameanza hapo, lakini isizame sana huko, ni sehemu ya tetesi hiyo, tuiache kama ilivyo, ndugu mtangazaji.
Unamaanisha Inonga Baka anaweza kawa ni kichocheo cha Mayele kurudi Simba?
Ya, kwa ile picha ambayo nimeiona wakati wanacheza mshindi wa tatu kule Ivory Coast, wakati wanaondoka wanaingia kwenye vyumba wametembea wawili, na imani kamwambia bwana klabu yako, kwa sababu kila mchezaji ambaye anatoka Yanga anakuja Simba anasema Simba is big, Simba ina science ya mpira, umeelewa? Kwa sababu hata mwenyewe alivyoulizwa, hao umesema wana madude, je wao akamwambia wale safi, Simba safi. Sasa ina maana hapo kuna utofauti. Sasa Simba kumbe hana madude, wenye madude ni wao. Kwa hiyo ina maana Simba ni safi. Maana yake kuna viashiria vingi. Kwa hiyo hicho tunajiandaa nacho kama mashabiki wa Simba, kwa sababu bado Mayele ni mchezaji ambaye anahitajika kwa klabu yoyote barani Afrika hapa. Kwa hiyo kama atafanikiwa kuja, is okay, tutaenda naye, tutampa nafasi, basi itakuwa ni kazi nyepesi tumeifanya na ni kazi nzuri. Lakini kwa sasa tuiangalie Simba na ASEC. Ni vipi tunaenda kumchukulia ASEC point 3 nyumbani kwake. ASEC huyo ambaye kashavaa ukofia wa timu ya Yanga, kwa sababu 90% watu wa Yanga ukikutana nao njiani wanatuambia ASEC ndugu yetu anatuuzia tu wachezaji. Na mimi nilishangaa ASEC anamuuziaje Yanga mchezaji? Yanga ambao bado haijafikia viwango vya kununua mchezaji, lakini ASEC unaambiwa kamuuzia Yanga mchezaji. Kwa hiyo ninakuwa hapa na wasiwasi na ASEC, lakini sisi tutaingia na ile sera yetu ya nguvu moja kwa ajili ya kwenda kumdai ASEC point 3, aidha goli moja au mbili, lakini tumchukulie point 3 hata kama awe ameshatangulia. Na ikiweza akijiangaa akikaa vibaya, mimi namtangulia kwenye kundi, ninakuwa wa kwanza, yeye anakuwa wa pili, akileta masiala. Kwa haya maandalizi ambayo nimeyafanya ya klabu bingwa kama Simba Sports, kwa sababu maandalizi haya brother, Afrika Mashariki yanaandaliwa na National Rally na Wydad Casablanca. Anayefuata ni Simba, ndio maandalizi kayafanya makubwa. Hakuna klabu nyingine ya chini chini iende kafanya maandalizi kama aliyofanya Simba. Maandalizi makubwa. Kwanza tumeanza kwenda viongozi kabla, wameenda watu kabla, kwa mujibu wa viongozi wetu kupitia msemaji wa Mediali ameanza kutuambia viongozi wa Simba baadhi wametangulia. Umeelewa? Baadaye ndio ikaenda timu na baadaye sasa ndio tukabakia washabiki. Angalia balaa, tumeenda ngazi kwa ngazi, tofauti na wale wengine wakisafiri. Umeelewa? Wanasafiri kama mizigo, anawaambia watu wote nyie bure. Sasa hizo hasara atalipa nani? Siku hizi mpira na mambo ya bure. Weka hata 2000 bure bure ndio nini? Juzi hapa nimesikia oh, tumeenda huko tendeni bure. Oh, waandishi wote bure. Kuna kusherehekea si miaka fulani. Wewe kwenye mpira kuna mambo hayo ndugu yangu. Kwa hiyo huyu sio mtu wa mpira sana, inabidi tumwache pembeni ili tuishabikie hii timu ya mpira ambayo inatuonyesha rada, inatuonyesha njia. Na ndio maana unakuta kuna mtu mmoja au kuna rais wa awamu ya ngapi, awamu ya 5 alisema hivi, ambaye ni marehemu sasa, Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika. Sasa ile Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la Afrika ametuambia, si ndio maana yake rais wa nchi wa awamu ya 3 Mheshimiwa Magufuli ambaye ni marehemu kwa sasa, na ikiwezekana kawasaidie na wale, maana yake wasaidie na Yanga. Kwa hiyo sisi ndio tuna mawazo hayo na ndio tuna changamoto hizo kwa sasa kwa ajili ya kwenda kuleta kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo tunaanza na ASEC, tunakuja tunamalizia mechi ya hapa nyumbani, tunatinga hatua ya robo finali, ndio tunajipanga sasa kwa ajili ya kucheza nusu finali. Na nina imani kwa kocha yule, nina imani kwa wachezaji wale wakina Ngoma, umeelewa, wakina Aishi Manula, nina imani kabisa tunaenda nusu finali bila wasiwasi na bila shaka. Na hawa ambao wanataka kutufuatia fuatia kwenye slogan zetu watatafuta kingine cha kuiga, sisi tunawaacha. Na tukiwaacha hatuwaachi karibu, tunawaacha mbali. Tumewaacha kwenye kuwa na uwanja wa mazoezi wa kwetu, tumewaacha. Tumewaacha katika na kuwa na slogani bora kwa Mkapa hatoki mtu, tumewaacha. Tumewaacha pia na kuwa na miundombinu.
Ya kiutendaji ndani ya klabu mikubwa. Juzi nimeshuhudia mwenyewe, nilikuwepo katika uwanja wa Mwalimu Nyerere kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba. CEO wa Simba, mtendaji mkuu, anaambia angalieni picha hii hapa. Umeona uwanja ule? Simba Mo Arena. Tayari ukuta umeshazungushiwa hekari 28, na ninazungumza kwa jeuri kama shabiki wa Simba tawi la Karume Step Hub. Ninazungumza kwa makusudi kwa maana tumeonyeshwa na nilikuwepo katika ukumbi ule. Tulivyoangalia heka 28, heka 28 hata uwanja Mkapa nyewe hautimii heka 28. Ni heka chache, lakini uwanja wa Simba una heka 28. Akatuambia uzio tayari. Pitch ile pale inang'aa, hostel tayari. Yaani ni sisi wenyewe tuna basi. Juzi umeona Simba amepeleka barua kwa ajili ya kuomba tucheze ligi au tucheze wapi? Zanzibar ligi au Simba Mo Arena kule Bunju. Lakini baadhi ya watu wenye roho ngumu na roho mbaya zao wakafanyaje? Oh, bado haijatimia, si bado uzio katikati, waambia tunamalizia. Kwa hiyo hii klabu ya Simba sasa ni klabu ambayo imejitosheleza na imeshakuwa ukubwa katika zile vilabu kubwa barani Afrika 10, Simba imo ndani yake. Kwa hiyo nina imani kabisa kwa ukubwa wetu tukiupeleka pale ASEC, tukienda kuambia ASEC, tukiwauliza maswali magumu tunayo, kwa sababu mechi ya kwanza nimeiona hapa ASEC, nimemuuliza maswali, si ndio maana yake akakubali, mimi mwenyewe nikashindwa kuwa na shabaha. Kwa hiyo baadhi ya sasa wachezaji ambao hawana shabaha wale nimewatoa, nimewaleta wachezaji wenye shabaha. Umeelewa? Sasa wenye shabaha ASEC wakiumba tena na muonyeshe ukubwa wangu pale pale kwake, na mweza nikamtolea, nikamchukulia point 3, nikarudi nazo Tanzania nikaenjoy. Kwa hiyo mtangazaji kwa Simba Sports kuelekea mechi hiyo sio kazi rahisi, lakini kazi yetu Simba ndio hiyo. Japokuwa anasema ni kazi ngumu, ni ngumu sana, sio haiwezekani. Mimi nasema hiyo ndio kazi yetu wana Simba kwenye mpira, kumtoa yule ambaye ni mgumu na kuja kukaa sisi. Kwa hiyo pointi 3 zinafanyaje? Tunarudi nazo hapa.